Kwanza poleni kwa kazi, lakini pia ningependa kufahamu jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Assistant Inspector Mohamed Mlangwa kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Ilala.
Taarifa ya ajali na jinsi ambavyo mlifika na hali mlivyoikuta ilikuwaje hapa?
Tulipokea taarifa ya ajali ya moto mnamo saa 6:48. Tumefika hapa saa 7:10. Kwa kuwa tumefika hapa moto tayari ushakuwa mkubwa. Tumejitahidi na tumejitahidi zaidi na zaidi. Kwa kweli moto, sababu kutokana na changamoto iliyokuwepo, inaonekana hata wananchi wengi taarifa wamechelewa kutupa taarifa. Alitupa taarifa alikuwa akalipa taarifa hata dakika 48, na ukihoji wahusika kamili wenye nyumba kwamba moto ulianza mapema zaidi. Kwa hiyo tumefika hapa karibu vyumba vyote vishaungua na moto. Na hatukuweza kuokoa chochote, kikubwa tumeokoa nyumba kama unavyoona na nyumba za jirani. Sababu kama laiti kule tungechelewa zaidi ya hapo, bali nyumba za jirani pia zingeweza kuteketea na moto. Sasa tunashukuru tumejitahidi kadri tuwezavyo, tumeweza kuokoa nyumba za jirani na pia kuokoa na wananchi pia.
Kuna mtu ambaye ameumia au kuna tatizo lolote ambalo limetokea tofauti na nyumba kuungua?
Mpaka sasa taarifa iliyokuwepo baada ya kuhoji wahusika wa nyumba wanasema hakuna mtu yeyote aliyepata madhara. Kwa kifupi hakuna madhara kwa binadamu.
Rai yako ni nini kwa wananchi wa maeneo haya?
Rai yangu kwa wananchi wa maeneo haya, kwanza kabisa tupende kujifunza. Namba za fani 114, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Hiyo ni namba ya bure. Ndio maana pia nitaka nizungumze nao pia waweze kujua, waweze kupata hiyo elimu. Wajue vizima moto vya awali, tukienda potokea wajue wenyewe wanaweza wakajisaidiaje kabla sisi hatujafika eneo la tukio. Hiyo moja. Mbili, kabla sisi hatujafika pia eneo la tukio waweze kujua pia namba ya fire, tuweze kupata kiurahisi namba ipi ya fire. Sasa huu mwananchi Msamaria mwema ambaye ametupa taarifa, amesema amekuja eneo la tukio tayari moto upo katikati. Sisi tunasema huko developing stage na sio stage ya kwanza. Eti kama yeye asingekuwepo eneo la tukio kwa wakati, kwa huo muda ambao amefika, huu moto sisi tungekuta nyumba ishakwisha yote kama ilivyo.
Na mmegundua chanzo cha moto huu ulikuwa ni nini haswa?
Mpaka sasa kwa kweli chanzo bado hakijafahamika. Tumehoji wananchi amini wahusika humu ndani kwa haraka haraka, na kama unavyojua katika matukio kama haya kila mtu ana taharuki. Tumechukua dondoo, lakini taarifa kamili itakuja baada ya timu ya uchunguzi kufanya kazi yake kwa ukamilifu.
Tukumbushe jina lako.
Naitwa Assistant Inspector Mohamed Mlangwa, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Ilala.
Asante.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.